Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ni tarehe 1 ya mwezi Oktoba mwaka 2023 kutoka Chamazi Complex PMTV tumeshatia timu hapa katika mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kati ya wenyeji Simba Sports Club, mnyama Simba akiwakilisha Tanzania dhidi ya Power Dynamos kutoka Zambia. Aggregate ya 2-2, Simba anafaidika matokeo baki hivi, lakini yote kwa yote tumtakie mnyama Simba Sports Club kuweza kufanya vizuri kama ambavyo jana mtani naye aliingia kwa baada ya takriban kupita miaka 25 kwenda katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Jana wananchi wameweza kuvunja ule mwiko katika michuano ya kimataifa. Niko na baba na mwana hapa, niko na mwamba, lakini pia niko na rafiki yake popote walipo nao wako wote kwa pamoja. Nataka nizungumze nao watuambie hisia zao katika mchezo, lakini wanazungumza nini baada ya kile ambacho mtani jana amekifanya katika uwanja huu wa Chamazi Complex ambao kwao imekuwa ni kama sasa uwanja wao wa nyumbani. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Fresh fresh fresh, yani asilimia 90 toa 10.
90 Eh?
Yani asilimia 90 kutoa 10 maana yake 100 hiyo.
Zinabaki 80.
Bwana.
Umesema 90 toa 10.
Zinabaki 80.
Yeah. Kwa asilimia 80 uko fresh.
Yani niko fresh kabisa. Yani zile 20 nimewaachia watu wangu wa Uswahilini huko.
Bana, uko poa?
Niko vizuri sana.
Wewe asilimia ngapi?
Mimi asilimia 97.
Kwa 100 toa 3.
100 toa 3.
Bana, hebu sogea hivi sasa tupige story vizuri sasa. Kwanza hebu tuanze, hichi kibegi kimeandikwa nini?
Hiki
kimeandikwa baba na mwana Simba Sports Club 2023 2024. Hivi 23 24 maana yake
hii 23 24. Hii ndio Simba ambayo kwanza ni ya bei kubwa. Cha kwanza hicho tunampa tajiri kwamba Simba kubwa ndo hii 2023, Simba ambayo imevunja kibubu kwenda Morocco kumchukua golikipa thamani ya bilioni 2.5 Mo katoa mfukoni. Ndo maana yake.
Ndani kina nini?
Ndani baada ya kumkanda Power Dynamos. Baada ya kumkanda Power Dynamos goli 2-0. Sisi hatufanyi sherehe. Sisi tunatoka hapa ni mdogo mdogo. Nyimbo yetu inahitaji
Ili hii Simba bwana we ya kimataifa. Hii Simba bwana, subiri.
Mbona sasa mnabishana?
Hii Simba bwana we ya kimataifa. Hii Simba bwana we ya kimataifa. Hii Simba bwana, hii Simba bwana, hii Simba bwana we.
Wakati huo mimi nawakilisha wale mabubu. Si unanielewa? Sisi imbi.
Ngoja niimbe hapo hakikisha. Hii Simba bwana we ya kimataifa. Hii Simba bwana we ya kimataifa. Hii Simba bwana, hii Simba bwana, hii Simba bwana we.
Si unaelewa?
Nawaelewa.
Yaani hapo bubu akikaa akiniangalia, yes, anatikisa kichwa. Anaelewa. Yeah.
Bana, sawa. Mchezo ambao watu ni kama bado hawajaweka asilimia 100 kumpa Simba kwenda, kwa sababu ni mchezo ambao wananchi jana kwa kile ambacho kimetokea hapo wenyewe wamekuwa surprised sana. Walitegemea El Merreikh huenda angekuja hapa kinyonge, lakini goli moja limewatoa jasho kweli kweli, lakini lengo lilikuwa ni kwenda katika hatua ya makundi. Mnyama na aggregate ya goli 2-2. Wewe huamuogopi kwamba jamaa nao akija leo akisema bwana ili wala unaliwe?
Kwanza wale mabwana uliozungumzia jana tumewafuatilia kwenye historia yao, kumbe mechi tano za mwanzo wanafanya vizuri, wanashinda 5, 20, wanaweza kupiga hata 30. Kumbe bwana ikishapita mechi tano wana drop kabisa. Wana drop kabisa. Ushindi wao Yanga sasa tunawazungumzia, umesema jana ndio tunakukaribisha kwamba wao kumbe tumezoea, kumbe bwana ushindi wao ni hiki ni hiki ni hiki ni hiki.
kimoja, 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 Unajua kuna Zamani, sasa hivi sijui kama vilivyo vitu vipo.
yeah.
Walikuwa wanatengeneza basikeli za miti miti ile. Unaita ngongongo sijui ngongongo. Mpaka kwenye mteremko ndio inakuwa na nini? Na kasi. Sasa ndugu zetu wale walikutana na basikeli yao ya ngongongo ile, wakawa wanapita kwenye miteremko ikawa ina spidi sana. Umeona, walisahau kwamba sisi huku nyuma tuna Subaru. Sijui umenielewa? Sasa ngongongo sasa wameshafika kwenye tambalale sasa mpaka isukumwe. Na ndio maana wanaanza kushinda vigoli vidogo vidogo, mara mbili, mara moja. Mara sasa sisi tunashinda goli kuanzia mbili.
Sasa hivi Afrika hii Mashariki na Kati, Simba ndo timu pekee inayoshinda goli nyingi bila guarantee. Bila guarantee. Kwa maana sisi kila tukiamua kwamba umekujaje tukupige vipi, mimi nakuahidi sisi Simba bwana, kama tumeweza kumfanya leo hii Uloya asishiriki mashindano ya klabu bingwa, si unanielewa? Sasa basi Power Dynamos.
Sisi tunaomba leo tuko chini ya miguu yako. Tunaomba. Sisi hatutaki kufanya sherehe.
Taki.
Hamtaki kwa sherehe?
Sisi hatufanyi sherehe mechi hizi, na ndio maana wana Simba wengi mpaka sasa hivi.
Wanasema hamfanyi kwa sababu hamjiamini.
Hivi umejiuliza Simba amekwambia tiketi zimeisha? Tiketi bado? Kwa nini?
Sasa zimeisha.
Tiketi zimeisha isipokuwa naogopa kusema ukweli. Watu wametoka Marekani.
Uingereza, Marekani wamekuja kuangalia mechi.
Watu wametoka Marekani wanakuja kuangalia mechi ya leo.
Lakini klabu singesema.
Klabu haiwezi kusema Simba na viongozi ambao wana akili. Simba haiwezi kusema full house kwa sababu watu wametoka Uingereza, Zambia, Kenya, Uganda. Leo hii useme tiketi zimeisha, unataka kumkasirishe mtu? Bora aje angalie kwenye sinema, si unanielewa?
Kuelewa?
Sasa sisi tuna uwezo wa kusema full house. Simba ndo timu pekee Afrika hii na mashabiki wengi. Sasa sisi watu 7,000 ni hii Mbagala tu. Si unanielewa?
Kidogo Mbagala.
Ni hii Mbagala.
Watu wengi hapa wengi ni wa Mbagala, Mbagala tu wanajaza uwanja.
Mbagala hii Chamazi maze nini?
Wanajaza tu uwanja Mbagala tu, umeona? Sisi tunatoka huko sehemu nyingine, umeona? Kwa hiyo yani kiwanja kadogo kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tumekuja, hatuwezi kufanya sherehe kwenye group stage. Ni ngumu.
Hamwezi kufanya.
Hivyo vitu finali.
Kwa hiyo nyie mtafanya wapi sherehe?
Sisi finali.
Si finali ndio tunafanya sherehe.
Yaani sisi malengo, bosi amesemaje? Mimi nataka kuona Simba ambao ni hatari. Sasa bosi anataka nini? Bosi hataki kushiriki kombe la ligi kuu, na ndio maana sisi hata tusipochukua kombe hata msimu huu tu, sisi baridi tu.
Kwa hiyo nyie hamtaki hata yani NBC hamuitaki.
Sisi hatutaki hata kikombe chenyewe. Yaani sisi hatuitaki,
Nyie mnataka nini?
Tushavuka level hizo.
isipokuwa sisi tunataka CAF Champions League. Sisi tunataka CAF Champions League.
Sema hata hivyo ili kombe dogo hili la NBC litajipendekeza tunapita nalo. Ila si malengo yetu. Umeona tunaenda kuweka kitu historia Tanzania, historia ambayo haitaweza kutokea tena.
Yaani sisi tukwambiaje? Yaani sisi hapo unavyoona, na ndio maana sasa hivi tunaomba kampeni viongozi, endapo Simba tukifuzu kwenda makundi, nchi mbalimbali watakazotupanga nazo, hata kama ni Morocco, sisi mashabiki tuko tayari kwenda. Watuwekee utaratibu mzuri, watufungulie hata akaunti za 10,000 10,000 kwa ajili ya nauli. Watu tunadumbukiza mle, tunajiwekeza, tunataka tuende, yani mradi tuende huko Morocco.
Yaani mwanze kujiwekeza. Ili mradi jamaa anasemaje? Siku yao ya Aziz Ki imeenda vizuri. Wanasema na nyie wekeni ya kwenu ya Kapombe Day.
Sisi nakwambiaje, sisi hatuwezi kuweka Kapombe Day, sisi tunaweka Chama Day.
Naweka ya nani? Chama Day umeona alichokifanya?
Chama Day, nataka nikwambie Chama Day duniani, Chama Day chama mmoja kabeba dunia nzima.
Anafanyaje?
Ngoja tuanze kumhesabia.
Chama Day.
Kuna Chama cha Mapinduzi CCM,
Chama cha Mapinduzi CCM, Chama
Chama Day hiyo.
Chama Day hiyo.
hiyo na chama cha mpira nchi, Chama Day hiyo, chama cha wananchi CUF
Kuna chama cha mpira nchi duniani, si unanielewa? Kuna chama cha Uingereza, kuna chama cha Chadema, kuna chama cha Kafu, kuna chama cha NSSF,
Ukraine, Chadema, cha CUF,
Sasa
chama cha NSSF, chama cha PPF,
chama cha walimu,
sawa.
chama cha walimu, chama cha kila kitu.
Yaani mimi maana yangu ni kwamba wao Maxi Dice wamechomekea, si ndio? Aziz Ki Dice wakavaa kinjunga.
Sasa tunakukaribisha.
Ngoja twende hapo hapo.
Ngoja tu.
Chama Day nyie mnafanyaje?
Tatizo nyie hamtaki kuweka wazi. Mchezaji alianza kuchomekea ni Chama.
Sio kwamba
Aziz Ki kaja, Max kaja kamkuta Chama na kuahidi tafuta mechi ambazo Chama kachomekea uone wana Simba tunavyoburudika.
Max kaja kamkuta Chama anachomekea.
sawa. Sasa umesema Chama Day inakuja, mnafanyaje Chama Day?
Chama Day sisi ana staili mbili.
Ana ya kwanza.
Ya kwanza Chama Day huwa tunafanya hivi, yaani mnanisikia wana Simba ndo mimi.
Tuoneshe.
Ya pili tutamalizia na kuchomekea, si unanielewa?
Chama Day. Kumbe Chama Day na nyie mnachomekea.
Alafu siku ya Chama Day, siku ya Chama Day atakuja kiongozi wa CUF yoyote, kiongozi wa chama chochote duniani, chama cha mpira Uingereza, kiongozi atakuja hapa siku ya chama.
Tunaanza na moja ya hivi yoyote duniani atakuja siku ya Chama Day.
Tunaikusanya dunia nzima, wanachama wote.
Bana, cha kumalizia utabiri wenu.
Utabiri wetu sisi leo hatutaki kumdhalilisha Power Dynamos.
Unasemaje?
Sisi leo hatutaki kumdhalilisha Power Dynamos, isipokuwa tunampa fundisho kwamba sisi ndo majiant nchi hii na sisi ndo tunajua kucheza mechi za nyumbani.
Ngapi?
Jana watu tumelala watu wazima.
Leo tunafunga goli kidogo tu.
Leo
Ngapi?
Tatu.
Tatu.
umesikia?
Tatu nyingi.
Hapana, tatu nyingi shehe, umekosea.
Tuwapunguzie.
Goli ni mbili shehe, goli ni mbili. Ila sasa wana Simba ile burudani ambayo tulikuwa tunahitaji baada ya mechi tano zilizopita hizo, kwamba watu wengi kweli tunaongea vibaya nini. Sasa hii Simba ya leo hii hakuna mwana Simba atakayeongea vibaya kwenye media.
Bana, shukrani.
Nashukuru ndugu yangu.
Asante.
Haya.
Crazy Rocket now available on PMBet.